Kutakuwa na kimya mbinguni. Lakini wakati Yesu anakuja hapa duniani, kutakuwa na watu vikundi vinne, vikundi mbili wako hai, vikundi viwili. Cha kwanza ni wale wako hai wakiwa katika Kristo Yesu, na wale wamekufa, amini, wako hai wakiwa hawajamkubali Yesu Kristo. Waasi na watiifu watakuwa hai Yesu akiwa. Na kuna wengine waliokufa, waasi na watakatifu, vikundi vinne. Wakati Yesu anapotokezea, wakati Yesu atakaporejea na tarubeta ya Mungu ikilia, makaburi yatapasuka yafungulie wale ambao walikufa wakiwa Kristo Yesu, wakiwa ndani ya Kristo Yesu, na watamlaki Yesu hewani. Tutaizungumzia wiki hii vile watasafiri kutoka chini wakienda hewani. Lakini wale wenye dhambi waliokufa miaka ya zamani hawatafufuliwa. Wale watakaokuwa hai Yesu akirudi watauawa na ukali wa mdomo wake au panga lake, na watakufa. Kwa hivyo watajoin wale waliokufa kitambo, na watakufa kwa miaka 1000, 1000 years, na watakatifu wameenda mbinguni. Sasa wakati huu Yesu anakuja kuwachukua, ndiyo inasemekana ya kwamba kukawa na kimya mbinguni, kwa sababu amekuja kuwachukua wale ambao ni watakatifu, na watamuona Yesu akirejea, Yesu akirudi, Yesu akija. Na hapa ndipo watakavyosema ubarikiwe, kwa sababu tulikuwa tunakusubiri, tumeteseka kwa muda mrefu, wakati umefika tuhame dunia hii, twende kule ambako ni kwetu. Bwana asifiwe.